Ya Nyayo yatuongoza kwenda wapi?
Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi aliongoza kwa miaka mingi mno kuliko rais yoyote nchini.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba
Katika juhudi za kutaka kujua mengi kuhusu maisha yake, tulikutana na katibu wa chama cha KANU Dick Salat na kasisi mstaafu wa AIC Silas Yego na kutupa uhondo. Katibu wa chama cha KANU Nick Salat, kilichoongoza kwa muda mrefu, amekuwa akifuata kwa karibu mzee Moi tangu alipokuwa mtoto, akielezea alipokutana na Moi kwa mara ya kwanza.
The first time I met him was when he was thanking my mom for having taken care of the son. And I remember he gave a gift to my mother, a tractor, Massey Ferguson 165. I was turning 5, yeah, 1974.
Salat akikumbuka Moi alipenda sana kuwa na mipango na wakati wake ulikuwa wa maana sana.
I cherish punctuality, something we've never been able to, no leader today I can compare in terms of punctuality. Time was of essence to him.
Akiwa kiongozi aliyechukua hatamu za uongozi kwa njia ambayo haikutarajiwa baada ya kifo cha mwanzilishi wa taifa Rais Jomo Kenyatta.
When you sat around him, you felt real power around him. And you felt, his really devotion to Christianity. That kind of things where some of us were not, we don't, we wish we could even borrow a leaf from him.
Salat asema Moi alikuwa baba yake kisiasa ambaye alipanga na kumwandaa kisiasa vilevile kwa wengi walio uongozini kwa sasa.
A whole generation has to die to get people who were not mentored by Moi.
Salat anakumbuka jinsi mwenda zake Moi, rais mstaafu, aliongoza chini ya semi za Nyayo ambayo ilikuwa inaandamana na mapenzi ya marehemu Rais Jomo Kenyatta.
He would promise and deliver. If he says he's seeing you for a certain issue, he will make sure he gives you time. And as a head of state, you used to wonder how he would still remember to keep everybody. Nobody left his presence disappointed.
Mwingine aliyefahamu vyema mzee Moi ni kasisi wa muda mrefu wa kanisa la AIC Silas Yego. Kasisi Yego, mwandani wa karibu wa mzee Moi, akimpa chakula cha kiroho wakati alipokuwa mamlakani.
We interacted with him. He became a good friend. He liked my messages, of course. That's where Moi likes someone most. He really helped some of us to have confidence, even when preaching, because he was just a humble man. He could just sit, he doesn't look at his watch.
Na kama Salat, mchungaji anakumbuka alipokutana na rais mstaafu.
That was way back in 1979, and we have had a wonderful relationship with President Moi up to now.
Akiwa mchungaji wake kwa zaidi ya miaka 30, alimjua kwa karibu na aliyependa suala la maombi.
He told me, "Reverend, I'm facing a challenge." That was 91, when multipartyism came. He told me, "I'm facing a challenge." So he told me, "I need your prayers." So we knelt, and he knelt. So seeing the president kneeling, I knelt myself. I did not tell him to kneel, but I found him kneeling.
Moi alijulikana kama kiongozi ambaye angekosa kufika kanisani kila Jumapili.
I don't remember any Sunday he missed to come to church. Not only AIC, he could go to some other churches, but mostly AIC.
Na jukumu la kuhakikisha kanisa na shule zimejengwa wakati wa awamu ya Moi kwenye mamlaka.
He built a lot of schools for us, hospitals, what have you, helped students to go overseas through church sponsorship, and oh, I can tell you many things.
Moi akimpa hatamu za uongozi kwa rais mstaafu Mwai Kibaki mwaka 2002 katika bustani ya Uhuru katika sherehe zilizohudhuriwa na Wakenya, akikomesha uvumi kuwa alikuwa akipanga kukosa kutoka uongozini. Salat na Yego wakikumbuka siku zake za mwisho katika ikulu ya rais, jinsi alivyoaibishwa, wakitaja kuwa ni jambo ambalo halifai kufanyika tena.
Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 ikiisha.
Some colleagues around him wanted to tell him, let's not go, let's not hand over. And he said, look, it is me. It's not about you. So he said, I'm going to hand over. And when things were not looking good, he told everyone else, just stay, I'm going.
Last time I was in State House, I was walking normal. When I came back, Mzee is leaving, I'm also limping. And it was a shocker for those who are used to Mzee. But it was not a shocker for him. Because some of the people were saying, Mzee, is there nothing else you can do to continue being in power? But he said, no, it's time to move on. And that's another thing that people have never given him credit for.
Na wakati ambapo Wakenya wanaendelea kutoa risala za rambirambi wakati wa kifo chake, Salat na Yego na wengineo watazidi kuwa na kumbukumbu za rafiki na baba wa karibu. Angela Cheror, K24, Samoja.